Baadhi ya waendeshaji boda boda katika kaunti ya Taita Taveta wanaonekana kutii maagizo ya serikali ya kutotoka nje wakati wa usiku, lakini kuna wengine kama kawaida wasiozingatia agizo hilo.
Naam, shukran sana. Hii leo nimeweza kufika tu mji huu wa Voi katika kaunti ya Taita Taveta kuweza kuzuru tu baadhi ya vituo vya wanabodaboda kuweza kupata tu hisia mseto kutoka kwao kuhusiana tu na swala zima la maambukizi ya corona. Tukumbuke tu hapo jana waziri wa afya nchini Mutahi Kagwe aliweza kutoa agizo kwa wanabodaboda wote kuweza kuwa na barakoa na kuwa wasiweze kubeba zaidi ya abiria mmoja. Hii leo nimefika tu eneo hili niweze kupata hisia zao. Je, wana lipi la kusema kuhusiana na agizo hili na je, wanafuatilia agizo hili kutoka kwa serikali kuu?
Kwa sasa oda imetolewa kuwa lazima tuwe na mask, lakini hawajatuprovidea. Kwa hivyo ni jukumu letu na kujilinda binafsi ili uweze kuendelea kufanya kazi. Sisi kama chama tumeweza kuprovide. Labda kwa kutaka kuelimishana, hizi mask tumeambiwa tutumie, lakini they are not recommended kutumika leo na kesho uvae the same mask. So tunauliza kama serikali ita provide mask mingi ambazo kila siku mwananchi anageuza, lakini sisi kama wanabodaboda we have come with an idea ambayo tunaweza jitengezea mask zetu ambazo ni za vitambaa na tukatumia. Jioni unaosha na Dettol, asubuhi una what you need ni handkerchief na two rubber bands ili uweze kujitengezea homemade mask ambayo una fold. Hii ni handkerchief, unaifold mara mbili, unaweka rubber band side moja na side nyingine unaweka rubber band, then unaifold, unaiingiza hapa kwa mwenzake, unashika side hii na side hii, then inakuwa ni mask ambayo tunaweza tumia kila wakati. Jioni ikifika unaosha ili uweze kutumia. Kwa hivyo tunaomba boda boda wote ambao wamekosa mask tuweze kununua handkerchief na rubber band ambayo tuweze kutumia kwa muda ambao tumewekewa masharti na serikali.
Lakini mimi kama mimi nimejikinga na pikipiki yangu pale, hata nimeweka kila kitu changu, kwa sababu siwezi tegemea serikali kunisaidia, maana sio ni msaada.
Kwamba matemu yaongezwe kwa sababu wengi wetu tunalipa madeni ya pikipiki, na hao wenye pikipiki za mkopo wao wanatupigia simu wakisema wanataka pesa zao. So unakuta mwisho wa siku bado tunalipa nyumba, so inakuwa ngumu kiukweli sana.
Sekta hii ya boda boda ni sekta kubwa, na tunaomba hizo sanitizer zifike kwa haraka, kwa sababu mtu yeyote anayepanda pikipiki wengi wao lazima kushike bega kabla apande. Hawezi panda bila kushikilia bega, lazima kushike bega na hujui mtu ametoka wapi. Kwa hivyo sisi tunaomba hizo sanitizer ikiwezekana, tafadhali zitufikie kwa haraka.
Naam, hizo ni baadhi za hisia kutoka kwa wanabodaboda kutoka kaunti hii ya Taita Taveta, haswa hapa mji Voi. Na unavyoangalia tu hapa nyuma yangu, wengi wao hawana barakoa, ila wanasema mwenyekiti wao ameweza kusema kwamba wana kadiria kwamba barakoa hizo zinaweza kufika muda wowote kuanzia saa hii hadi mida ya saa 4 hapo, kwa kuwa wameweza kuagiza kutoka maeneo tofauti tofauti, na wamesema tu wangependa serikali kuu kuweza kuingilia kati kuweza kusambaza barakoa hizi, kwa sababu wengi wao wanatumia hela zao kununua barakoa hizi ambao imeweza kuzidi tu kuwaumiza kiuchumi haswa. Na pia wanasema tu pia wameweza kupata njia kutengeneza barakoa ambazo zinaweza kuvaliwa zaidi ya mara moja. Na wamesema tu kama serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti wanaweza kuingilia kati kuwasaidia, basi itakuwa afueni kwao. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Keith Simiyu.